Hujambo na karibu tena mtazamaji wa The Hill TV Tanzania katika kipindi hiki cha Ulimwengu wa Siasa. Mimi ni Adamu Hussein. Lakini wakati huu tuko huko nchini Belarus ambapo jeshi la anga la nchi hiyo na vikosi vya ulinzi vimekuwa katika hali ya tahadhari kwa siku tatu baada ya matukio katika mkoa wa Bryansk wa Urusi. Rais wa Belarus Alexander Lukashenko amesema wakati wa ziara yake katika kituo cha jeshi la anga na kituo cha amri ya ulinzi wa anga ambapo alipokea ripoti juu ya hali ya ulinzi wa anga Jumatatu. Siku tatu baada ya matukio karibu na sisi, ninamaanisha matukio katika mkoa wa Bryansk, wakati ndege nne zikianguka, tulipaswa kuguswa na hilo, Lukashenko alisema. Tangu wakati huo sisi majeshi yetu tumekuwa katika hali ya tahadhari. Kulingana na rais, anavutiwa na hali kote nchini na bila shaka maelekezo na mitazamo ya maendeleo ya hali hii. Kwa kifupi, bila hofu kuhusu nini kinaendelea na tunatarajia nini kwa mtazamo wa muda mfupi, aliongeza Bwana Lukashenko, akibainisha kwamba hali ya kuzunguka jamhuri si muhimu katika hatua hii, lakini kuhusu mambo yapo, hakuna ripoti ndefu, hakuna hali mbaya, lakini kubwa ni tahadhari. Hebu tuangalie kile kinachoendelea kuzunguka nchi yetu angani kwanza kabisa, mkuu huyo wa nchi alisema. Aidha, ameongeza kuwa wanajadili suala la usalama wa jimbo lao mara nyingi sana, hasa hali ya anga. Kama wanavyoona, hali si mbaya kwa wakati huu, lakini hata hivyo, kuhusu baadhi ya mambo, mnamo Mei 13 gavana wa mkoa wa Bryansk Alexander Bogomaz alitangaza kwamba helikopta ilianguka huko Klinski. Kulingana na gavana huyo, mwanamke mmoja alijeruhiwa na kaya tano ziliharibiwa. Hata hivyo, kanda ya video imemwonyesha Bwana Lukashenko akitembelea katika kituo hicho cha kudhibiti cha kijeshi, lakini inaonekana mkono wake ulikuwa umefungwa bandeji sana na akitoa sauti iliyochoka ilionekana kuthibitisha uvumi kwamba amekuwa na afya mbaya. Lukashenko alikuwa hajaonekana hadharani tangu Jumanne iliyopita alipohudhuria gwaridi la kijeshi huko Moscow. Hata hivyo, uvumi ulienea kwamba alikuwa amelazwa hospitalini aliporudi huko Minsk. Kiongozi wa upinzani Sviatlana Tsikhanouskaya, ambaye alikimbia nchi baada ya ukandamizaji wa kikatili dhidi ya wapinzani mnamo mwaka 2020, aliwaambia wafuasi wake Jumatatu kwamba wawe tayari kwa kila hali. Muda mfupi baadaye, kituo cha Telegram kilihusishwa na utawala wa Lukashenko kilitoa picha ya kiongozi huyo wa Belarus akitembelea kituo cha amri ya kijeshi akiwa amevalia mavazi ya kijeshi na huku mkono wake wa kushoto ukiwa umefungwa bandeji. Baadaye idhaa hiyo ilitoa picha ya video ya Lukashenko dhahiri kwenye ziara hiyo hiyo akifanya mkutano kuhusu hali ya usalama wa nchi. Kama ninavyoelewa, hali sio mbaya, lakini inatia wasiwasi, alisema akizungumza kwa shida katika mkutano wa majenerali. Lukashenko ametawala Belarus tangu mwaka 1994 na aliyekuwa meneja wa shamba la pamoja mara nyingi amekuwa akijulikana kama dikteta wa mwisho barani Ulaya, na serikali yake ilichukua mkondo wa ukandamizaji zaidi baada ya maandamano makubwa mwaka 2020. Tsikhanouskaya aligombea dhidi ya Lukashenko katika uchaguzi wa mwaka huo ambapo zilionekana kwa wingi kuwa zimechakachuliwa kura. Mumewe alikuwa amezuiliwa kusimama katika uchaguzi na kufungwa jela, na baada ya kura vikosi vya usalama vya Lukashenko hatimaye vilihakikisha vinasambaratisha harakati kubwa za maandamano na kukamatwa kwa watu wengi, ghasia na Wabelarusi wengi wenye mawazo ya upinzani waliondoka nchini humo. Kuna uvumi mwingi juu ya afya ya Lukashenko. Tsikhanouskaya alituma ujumbe kwa wafuasi wake. Kwetu sisi inamaanisha jambo moja tu, tunapaswa kujiandaa vema kwa kila hali. Lakini rais huyo anaonekana hadharani akiwa imara huku akiwa na bandage katika mkono wake wa kushoto. Lukashenko na rais wa Urusi Vladimir Putin mara nyingi wamekuwa na uhusiano wa siku nyingi, lakini kutokana na uvamizi wa Moscow nchini Ukraine kumekuwa na uhusiano uliozidi zaidi katika kipindi hiki, jambo ambalo Moscow imeamua kupeleka hadi makombora yake ya nyuklia huko nchini Belarus. Mtazamaji wa The Hill TV Tanzania, hayo ndio ambayo tunayo kwa wakati huu, lakini kubwa ni nchi ya Belarus kujipanga vilivyo kutokana na kile ilichokisema, hasa kile alichozungumza rais wake Bwana Alexander Lukashenko juu ya usalama wa hali ya anga katika nchi hiyo. Usisahau kulike, kucomment na kusubscribe channel hii upate taarifa hizi kwa mapana zaidi kupitia hapa hapa The Hill TV Tanzania. Mimi ni Adamu Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote uweze kufahamu yanayojiri ulimwenguni.